Nyanja TV habari.
Mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi Bi Kaster Ngonyani kwa kushirikisha askari wa jeshi hilo leo wamefanya usafi katika kituo cha afya cha Ilembo kilichopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Na pia jeshi hilo la polisi mkoa wa Katavi limetembelea hodi la wazazi na kutoa zawadi ya vitu mbalimbali ambavyo wamegawiwa wamama wajawazito pamoja na wale wote ambao tayari wameshajifungua. Kamanda huyo wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi amewaambia wazazi hao kuwa jeshi la polisi kwa sasa ni jeshi la kisasa ambalo linashirikisha wananchi na wananchi kulipenda jeshi hilo, na kuongeza kuwa ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi ndiyo kazi ya jeshi hilo kwa sasa. Kamanda Kaster Ngonyani ameyasema hayo akiwa katika zoezi la usafi katika kituo cha afya cha Ilembo.
Ya usimamizi, na nyinyi wenyewe mmekuwa kwa pamoja mmeshiriki vizuri. Hiyo nawapongeza sana maafisa na wakaguzi. Uongozi wa hii hospitali kwa kutukaribisha kuungana na nyie kwa pamoja na kuweza kufanya usafi katika hili eneo. Tumefanya hivyo ni kwa vile tu tumependa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi, tumeona sasa hivi na sisi tutoke twende kwa jamii ili tukatoe huduma. Tukaamua tuchague kwa jamii ni hapa katika hospitali yenu hii ya Ilembo. Ndio maana mmetuona tumekuja. Haitoshi hivyo, huwa tuna utaratibu wetu wa kupita maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Katavi. Tumeshaenda kuona watoto yatima, tumeenda kufanya usafi stendi, tumeenda kufanya maeneo mbalimbali, tunajitoa ili twende kwa jamii, kwa vile na jamii hiyo ndio tunafanya nayo kazi. Na huku tunapoenda kwa jamii tunapata taarifa za uhalifu, na sisi kazi yetu inakuwa rahisi katika kufanya kazi zetu za operation, za doria na misako mbalimbali. Bila kufikia jamii hatuwezi kumaliza uhalifu wa mkoa huu wa Katavi. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kupata taarifa nyingi kwa wananchi, ili kazi yetu ya jeshi la polisi iweze kuwa vizuri, tuweze kuwalinda wananchi na mali zao vizuri, na vile vile tuweze kupata wahalifu kwa unafuu, na vile vile tuweze kupeleleza kesi zetu kwa vizuri, na ili tupate mafanikio yetu ya hizo kesi huko mahakamani. Ndio maana tunajitoa, tunaenda sehemu mbalimbali. Wananchi ndio wadau wetu. Kwa hiyo hii shughuli tunaifanya sio hapa tu, tunafanya maeneo mengi mengi. Na hivi leo tumechukua vitu mbalimbali, tutaenda kwenye hizo odi kutoa vile vitu ambavyo tulivyobeba. Kuna sabuni, kuna toileti, kuna hizo za watoto hizo. Kwa hiyo tuna vitu vingi vingi ambavyo tumevibeba, inabidi tuje tutoe matendo ya huruma kwa wenzetu ambao wananchi ambao tunaowahudumia, tunaowalinda, na wao wafarijike hapa hospitali kwamba kumbe jeshi la polisi na wao wanafanya vizuri, wanakuja hadi huko odini kuja kutoa misaada huko odini kwa ajili ya matendo ya huruma. Na sisi sio kwamba kama wananchi wanavyosema kwamba jeshi la polisi ni vita. Hapana, sasa hivi sio vita. Sisi jeshi la polisi sasa hivi ni marafiki na wananchi, na tunakuwa hivyo marafiki wananchi kwa ajili ya kupata taarifa zetu nyingi ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Mwisho, naomba uongozi mmoja alisema kwamba anataka kutoa shukurani na kukaribisha kutoa shukurani. Tukitoka hapa ili tuingie tutoe vitu vyetu umo odini. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, Kaster Christian Ngonyani, kamishna msaidizi mwandamizi, na kabidhi mizigo hii kwa ajili ya watoto ambao waliolazwa hapa hospitali ili wape. Kuna pampasi zipo, kuna sabuni, kuna mafuta ya kupaka na kuna biskuti. Kwa hiyo nakukabidhi dokta hivi vitu ili viweze kugawiwa kwa watoto ambao wako humu hospitali.
Nashukuru sana, asante sana.
Naye mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya Dr. Venelanda David Msati akatoa neno la shukrani kwa jeshi hilo la polisi la mkoa wa Katavi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Dr. Venanda Msati, ni kaimu mganga mfawidhi wa kituo. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kazi mlioifanya leo. Mmetusurprise, lakini pia mmefanya kuliko tulivyotarajia, kwa sababu tunajua labda mngekuja na watu wengine ndio wafanye kazi, lakini mmefanya wenyewe. Kwa kweli mmetutia moyo na mmeonyesha kwamba na nyinyi ni Watanzania kwa kweli kama sisi tulivyo raia. Nashukuru sana, tunashukuru kwa hata hizo zawadi mtazozitoa.
Asanteni sana.
Kwa upande wao kina mama waliopokea zawadi hizo za vitu mbalimbali kama vile mafuta, sabuni, pampers kwa ajili ya watoto wadogo na vitu vingine vingi, wakatoa pia ya moyoni, wakilishukuru jeshi hilo la polisi linawajali wananchi wake na kuwashirikisha kwa kila jambo kwa sasa.
Mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba wanashiriki na jamii katika usafi na vile vile kuisaidia jamii kwa mambo mbalimbali.
Ndiyo.
Kwa mfano kama jana jeshi la polisi tulikuwa tuna utoaji wa misaada kwenye vituo vya watoto yatima, lakini vile vile tumekuja kufanya usafi katika hospitali hii ya Ilembo, hasa kwa nyinyi wazazi pia kuweza kuwakumbuka. Ni nini furaha yako? Naomba ujitambulishe kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Beatrice Antoni. Kwa mimi upande wangu nimefurahi kuona jeshi la polisi linashirikiana na sisi wanajamii. Ningependa kuwaomba wazidishe zaidi ya hapo ili kusudi sisi wanajamii tusiweze kuwaogopa.
Asante sana. Mwanzo lilikuwa jeshi ambalo lilikuwa linaogopa sana wananchi, lakini kwa sasa hivi ni jeshi ambalo linategemewa na wananchi wengi. Ni nini furaha yako sasa?
Furaha yangu mimi kiupande wangu naona ni vizuri kwa sababu mwanzo hata tukikutana nao njiani tunakosa kujiamini, tunajiona ni wenye makosa kila wakati. Kwa hivyo basi nawapenda kuwashauri na watu wengine wasiwaogope.
Asante.
Shukuru liko vizuri, mko vizuri sana.
Ni nini wito wako kwa wananchi wengine ambao walikuwa labda bado wanahisi kwamba wao ni watenda makosa maovu, hawana ukaribu na jeshi la polisi?
Hamna, wasiwaogope, waone tu kama watu wengine. Wasiwahiyo, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Ukitoka hapa unaweza kuwa balozi mzuri kwa kulitangaza jeshi la polisi kwa mazuri.
Kweli naweza.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Nashukuru. Moja ya jamii yetu. Una wito gani kwa wengine ambao hawajawa tayari kuona kama jeshi la polisi wanashirikiana na wananchi?
Wenyewe walione tu jeshi la polisi kama ni naneli, ni watu wengine, ni kama marafiki zetu, kama ni ndugu zetu.
Naitwa Gervas Magdalena Gervas Maganga. Sasa tunawashukuru sana polisi kuja kutufanyia usafi mazingira yetu ya hapa, kuweka katika afya, mahali ya afya na kuweka mazingira mazuri ili tusiwe na maradhi mbalimbali, tuepushia maradhi mbalimbali. Tunawashukuru sana watu wa polisi kwa kweli.